Online Media.
Hii ni Moro Online Media na mimi ni Elifaraja Abel, lakini kikubwa zaidi usisahau kushare, kulike, comment, lakini pia kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele. Utakuwa vizuri sana kwa kuweza kujipatia habari kemkem kutoka katika chaneli yetu hii ya Moro Online Media. Kwa siku hii ya leo basi nipo katika stendi ya Haisi hapa mkoani Morogoro, ambapo nitaweza kupiga story mbili tatu kuhusiana na tamko la mkuu wa mkoa wa Morogoro mara baada ya kusema kwamba vyombo vyote vya usafiri viwe katika level city. Utaweza kuwasikia abiria, makondakta, lakini pia madereva wakitoa maoni yao kuhusiana na tamko hili. Nimebahatika kukutana na kondakta ambaye yeye ni mwanadada na yeye pia ataweza kutuelezea maoni yake kuhusiana na swala zima la level city, tamko kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Ataweza kutuelezea ni namna gani wamepokea, lakini pia changamoto zao wanazopitia. Dada, habari yako?
Salamu, naongea na Zalia, ni kondakta kutoka Morogoro. Nafanya kazi Tungi Tubuyu. Kwa mimi naona ni kawaida, ila tunapata changamoto kutokana na kazi. Level 6 ukipakia kwenda labda sana sana unaweza ukapata 7,000. Kipande 50,000 au 40. Umeelewa? Na unaweza ukapakia ukaenda bosi jioni ukimwambia bwana mimi labda nimepata 30,000, hawezi kukuelewa kutokana na kazi yetu ilivyo. Cha kwanza mafuta ni bei. Ushanielewa? Tutabidi tukubaliana nalo kwa sababu lishatokea, ila ni changamoto kubwa sana. Kimfano mimi naweza nikasemea upande wa Lukobe. Lukobe magari yako manne matano, barabara mbovu. Sitoweza mimi kukubali nipakia wanafunzi wakati wakubwa wapo. Kwa hiyo kwa wanafunzi naonea huruma sana, ni changamoto kubwa. Kwa hiyo tunaomba kama mkoa tuangalie, atutengenezee barabara.
Nilivyokuambia toka hapo awali kwamba siku hii ya leo tutapiga story na madereva, konda pamoja na abiria kuhusiana na swala zima la level city mara baada ya mkuu wa mkoa wa Morogoro kuweza kutangaza tangazo hilo ili kuweza kuepukana na ugonjwa wa corona. Na hapa nipo na mwenyekiti ambaye yeye ataweza kutuelezea ni namna gani wameweza kupokea agizo hili kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Habari yako?
Habari yangu salama dada.
Mzima?
Mzima.
Kazi zinaendaje?
Kazi kuna ugumu tunaupata kutokana na agizo lilotoka kwa mkuu wa mkoa, lakini hili janga lilotokea la corona la kidunia, kwa hiyo lazima tufuate sheria na kanuni zote. Mimi kama kiongozi nishawaambia madereva hapa pamoja na makondakta wote, nishawaambia abiria level 6. Gari ambayo inasimamisha hatutairuhusu itoke nje hapa. Tunazuia hapa ndani.
Na swala zima la kujikinga basi mmeweza kuliweka vipi? Kwa sababu tunaona kwamba abiria humu watapanda sawa, watakaa level city, lakini watapanda sometime wanaweza wakawa wanagusana. Kuna utaratibu wote ambao mmeweka, labda abiria akiwa anapanda ananawa mkono au ananawa sanitizer zile za kuzuia ugonjwa?
Ananawa, utaratibu tumejiwekea. Abiria akishapanda kwenye gari kuna mafuta yale anapaka, afu ndio anaingia kwenye gari. Kwa sababu kuna baadhi ya vitu vingine tangu tushawaambia madereva wote hapa, ndio tukawaambia matajiri zetu kutokana na vipande. Gari kama gari hapa tunaambia tupakie level 6, lakini bosi jioni anataka umpelekee 45,000. Kwa hiyo inakuwa haipatikani. Utafute 45,000 ya bosi, utafute tena 45,000 ya mafuta 90, ndio hivyo utafute hela kwako wewe. Na kama unavyoona njia ya Bigwa siku kuna changamoto. Hiyo changamoto tushangaika nayo mwaka wa 4, kuna bajaji njia ya Bigwa huko, yani bajaji zinavamia sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo unakuta ni kipande kama kipande kinapatikana kwa shida sana, siku nyingine hakipatikani. Ndio maana unakuta madereva leo ana gari hii, kesho hii, kesho kutwa hii. Mabosi wengine wanashindwa kuwavumilia madereva wao kwa sababu ya kero kama hizo njiani tunazokutana nazo.
Ina maana nataka kuniambia kwamba hapo zamani kabla ugonjwa kuingia mlikuwa mnapata faida kubwa kuliko sasa hivi?
Hakuna faida, tunapata hela ya kula watu 5,000, 7,000, lakini sasa na hii changamoto iliingia kama njia ya Bigwa huko bajaji ile unakuta haipatikani, na hata mafuta yenyewe kwenye magari.